Tenant in Nairobi's Umoja One Estate sent a distress call after his landlord reportedly locked him inside the house for failing to pay rent for 3 months. In the text that went viral, the man said he had been literally detained in the house with neither food nor water and was dying. KTN News responded to the call as estate officials broke the door to save the man, with the landlord nowhere to be seen. Brenda Kerubo with this report.
Umoja One Estate in Nairobi, a locked door and dusty windows. It's been a while since this house was occupied, 3 months to be precise. The tenant, Eric Mwiti, traveled to Meru for a burial in April, only to be locked out following movement restrictions introduced to curb the spread of coronavirus. He traveled back to Nairobi on Thursday.
Nilikuja usiku, nikaingia kwa nyumba kawaida na nikaosha nyumba, ilikuwa na vumbi mingi. Alafu nilikuwa nimepigia Landlord nikamwambia nimekuja. So kuamkia sasa nikalala Thursday, kuamkia jana ndio nikapata nyumba amefunga.
You see, Mwiti is a taxi driver and COVID-19 measures have had a devastating impact on his work. He now has 3 months rent arrears.
Siku hata nimejipanga na kitu yote ama nini. Nilikuwa nangojea hata akuje tukae chini tuongee. Kitu alifanya ni kunifungia nyumba alafu aishi hapa, anaishi Utawala.
Mwiti says he will pay all the rent, but first he needs to be allowed to leave the house and resume work.
Sasa unajua kwa sasa hii si ati niko na pesa na kazi ndio na hakuna, kuna hii corona imeleta maneno mingi. So ni kesi nimtafutie pesa kidogo kidogo nikipata, kwa sasa sina otherwise. Na akinifungia hivi siwezi toboa, hii ni kama kuniua.
KTN News dialed the landlord's mobile number for several times, but the line was busy. Meanwhile, this homeless man, knowing all too well what it means to be hungry, bought some milk and bread as neighbors sympathized with the situation.
Sijali, Mungu anakupenda, sawa? Hii ni ya muda. Sawa sawa. Mimi pangu najiuliza, huyu landlord kwani anaogopa kufikiria? Utamfungiaje mtu ndani ya nyumba kisha umwambie ati nataka pesa ili hali umemfungia ndani ya nyumba? Ni kama kunifunga mikono kisha uniambie nenda ukanitekee maji.
Angeenda ama angemwambia atoke nje kwanza, kama ameshindwa kulipa nyumba ndio afunge nyumba. Si ati kufungia mtu ndani. Juu kwanza transformer iko hapo juu. In case of anything, transformer inaweza lipuka akichomeka hapo ndani.
Suppose hakuwa hata na credit ya kupiga simu nje, si huyu mtu mngempata hapo kama hayuko ama ako hivi tu amelegea, sababu hana chakula hana nini. Yeye alikuja peke yake na kufuli zake akamfungia, na ni makosa sana.
Leaders of the estate finally broke the padlock of the house and reported the matter to the area chief. The landlord and Mwiti were both summoned to appear before the chief on Monday. Brenda Kerubo, KTN News.
Let's be good to